Serikali iweke mikakati ya kuwezesha jamii kupinga na kukataa mifumo kandamizi ikiwemo mfumo dume na taratibu ambazo zinaendeleza ubaguzi dhidi ya wanawake katika kupata, kumiliki na kudhibiti ardhi. Serikali za mitaa ziweze kutenga bajeti na kuandaa programu maalum za mafunzo zinazolenga kuondoa mila ambazo ni kandamizi na za kibaguzi katika eneo la haki za ardhi na kulifanya jambo hili kuwa ni ajenda ya kudumu katika mikutano ya serikali za mitaa. Serikali ianzishe viwanda baada ya kufanya utafiti wa kina na kushirikisha wananchi wanawake na wanaume katika kuibua mipango na vipaumbele vya viwanda kulingana na uzalishaji wa eneo husika, hususan katika maeneo ya vijijini. Pia serikali iongeze kasi katika kutekeleza mipango ya matumizi ya ardhi ili kuhakikisha kwamba ardhi inatumika kwa tija na kuleta maendeleo endelevu ya wanawake na wanaume kijamii na kiuchumi. Vile vile serikali kuhakikisha kwamba uchambuzi na uamuzi kuhusu fidia unafanywa kabla ya wafaidika hawajatolewa katika ardhi wanayomiliki kihalali. Hili ni la muhimu sana. Pia serikali ijumuishe somo la masuala ya haki za ardhi katika mitaala ya shule ya elimu katika ngazi zote. Serikali na wadau wengine waweze kuandaa warsha, semina na matukio kama hayo katika mashule, vijiji, vikundi vya kijamii na kiuchumi ili kujadili masuala ya ardhi na kuendesha kampeni za kukuza uelewa juu ya haki za ardhi kwa wanawake na wanaume. Pia kuwepo na usawa wa kijinsia katika kutoa maamuzi kwenye masuala yanayohusu ardhi katika ngazi zote. Naomba kuwasilisha.